Ni takriban wiki 2 kwa sasa inaelekea tangu Harmonize adrop audio ya kwake ya wimbo wa Mang'dakiwe ambao ulikuwa ni wimbo mzuri na umevutia katika mashabiki, na wengi walishindanisha wimbo huo na hiyo ya Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz kwa sasa aliachia video pande za YouTube ambayo ilipata mapokezi mazuri na ni video kali sana. So hii inaonyesha kwamba ni kazi kubwa Harmonize anafaa afanye katika Mang'dakiwe, video ambayo alishuti na ni video ambayo ina ushindani mkubwa sana. So Harmonize hajaeka wazi kwamba ata drop video hiyo lini na saa ngapi, lakini kwa sasa audio ndo iko pande za YouTube. Kwa sasa imefikisha 800,000 na ni video ambayo wengi wanaisubiri, na ni video hiyo basi italinganishwa na hiyo ya Diamond Platnumz. Hiyo ilishutiwa na director Hanscana ambaye alikuwa anafanya kazi na Harmonize, na kuna tetesi kwamba director Kenny hayupo tena WCB chini ya Diamond Platnumz. So wengi wanaonelea kwamba Harmonize basi anaweza mchukua director Kenny na kufanya video hiyo ya Mang'dakiwe na kushtua sana watu, kwa sababu director Kenny ni hatari katika pande za production na tunaona kwamba alianza na Harmonize. So video bado wengi wanaisubiri na audio yenyewe bado inasumbua sana, inatesa katika mitaa na wengi wanaisubiri video hiyo. Natumai itakuwa na mapokezi makubwa, najua wataishindanisha views na Diamond Platnumz. Kwa sasa Diamond Platnumz na nyimbo yake basi inaendelea kufanya vizuri na wengi wanataka Harmonize naye adrop video hiyo ambayo unajua wanailinganisha kwa sababu zote ni amapiano. Harmonize amepiga amapiano mule na Diamond Platnumz pia ndo mara yake ya kwanza kupiga mapiano. Tunafahamu kwamba Harmonize hii ni nyimbo yake ya tatu ya mapiano na anajua sana kuimba amapiano, ni nyimbo kali sana. Kama uko umesikiza utaona kwamba ni nyimbo nyingine kali na inafanya vizuri. So hii ni The Wave, subscribe na video ikitoka basi tutakujuza.